Ni kuhusu Lissu. Lissu mwilini mwake pale alipo pale kuna masumu amelishwa. Kuna masumusumu hivyo vyakula alivyokuwa anakula. Kuna sumsumu kalishwalishwa Lissu. Sasa ndio kama mnajua na mpango wa kumwachia. Na kwa nini? Kwa sababu pia majukwaa ya Chadema amekuwa akimtaja taja sana Lissu, sasa watakiwa makelele. Lissu kwa kweli mheshimiwa afanye check up kubwa sana. Kalishwalishwa vitu vya ajabu sana, sumu nyingi sana huko alipokuwa jela ndani. Kwa hiyo tunaomba kwa Yesu Mwenyezi Mungu atakuwa vizuri. Na anakuwa nasikia wanaongea akafia kuwa huko nje bwana, kina Samia au kina Kikwete. Akafia huko nje bwana. Asingefia, akifia hapa ilikuwa ni inaweza kuleta shida kubwa sana. Sinimadi kama ni sumu zenye kashakula za kutosha tu. Kwa sababu tunajua muda wake unapoenda sijui ni muda gani. Na wazungu Samia, Kikwete na wazungu. Wewe Paul Makonda na wazungu sana tu. Kwamba kafia huko nje. Heche pia wanakuambia wataki uongozi wa Lissu, wataki kuona uongozi wa Heche. Sasa jamani, viongozi wenu, wewe Samia, hao ni viongozi wenu. Kama wataki ni kiongozi wako, au wewe Kikwete ni kiongozi wako, au wewe Paul Makonda, eti uongozi wao hatuutaki, tunataka uongozi wa yule fala mwingine yule aliyempiga chini, yule macho makengeza, macho ya kupishana hivi. Lo, Wanachadema, ningewaomba sana mnapokuwa kwenye mikutano yenu muongelee pia kuhusu Polepole. Mweze kuwa mnaongelea free Polepole, free Mdude, wakina Soka. Tafadhalini sana waweze kuachia. Ningeomba sana Mr. Heche na viongozi wote wa Chadema na wanachama wote wa Chadema muweze kuimba nyimbo za free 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 Polepole, free Tundu Lissu, free wakina Mdude, wakina Soka. Tafadhalini sana sana sana, kwa sababu ndio tena mna muda mnakuwa kwenye jukwaa na nini, dunia inawasikiliza sana, dunia inawasikiliza vibaya mno. Mimi kuna baadhi wa Japani ananiambia sio nafuatilia mambo ya Chadema, mwambia Recho mite, naambia yeye kimewaka Lissu do, nauliza kuhusu Tundu Lissu, naambia Lissu sijajua kwa kweli mambo yanaendelea huko, wanaangalia wanafuatilia tu wengi sana kwamba mambo yanaenda vipi. Kuhusu Polepole nimeulizwa Polepole vipi, kaambia Polepole bado yuko Kigamboni pale. Paul Makonda ndo bado kamshikilia na wake na Samia. So tusichoke kwa tunaliongelea hilo, tafadhalini sana.
Polepole.
Lakini pia
Samia, fanya utaratibu umwachie Polepole. Polepole alikuwa ni mwanachama wenu, tena barozi, alikuwa sijui ni mbunge sijui kaja mpaka barozi, lakini leo mkamteka, bado mwemeka pale Kigamboni. Mumwachie, mfanye utaratibu, mumwachie Polepole. Polepole ana familia, ana mama, mamake mnajua tatizo la moyo. Mumwachie Polepole. Mmekuwa mkimfuata pia Fredi sana, mwache tabia zenu, na ndio maana mambo yenu hayaendi ovyo. Mungu mwenyewe anawaangalia, mtume anawaangalia. Free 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 Polepole. Kikwete unapata faida gani au wewe Makonda? Seriously, mnapata nini kumshikilia Polepole? Yule Polepole akali kamili kake kadogo kadogo. Alafu Sumai, tabia Yako ya kuwa mara moja moja unaenda unampiga polepole, uache, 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 rekebika mara moja, mwache kabisa. Nawaambieni, Samia mwacheni polepole.
Huyo malaya mchafu ana akili timamu kweli? Samia zinamtosha kweli huo kiranga? Watanganyika, wanaharakati, Samia sio wa kumpumzisha. Yaani tusiongelee vitu vingine, Samia sio wa kupumzisha. Inatakiwa kwa kila siku apewe makavu yake na kila mwanaharakati, sio mara moja, mara mbili, mara tatu. Samia, wewe malaya mbovu, we shetani uliyeua Watanganyika, hatukuachi. Eti unashangaa sasa hivi kama amekupumzisha. Yeye malaya ana akili je, niwaambieni. Huyu shetani hana akili hata kidogo. Anauliza huko White House kwamba mbona ndio kama wamenipumzisha wanaharakati. Kuambia kwamba wao ni magaidi. Magaidi wewe, gaidi ni wewe hapo, shetani kabisa. Hivi una akili kweli timamu Samia? Mimi naamini ili pale taila nyie, niwaambieni nyie. Tusiwapigane na litaila, ili taila lile tena la mwisho. Eti sasa hivi naona kama mitandao imenipumzisha. Ndugu zanguni, huyu Samia kuumwa kwako ni kusemwa. Ndiye anaumwaga kichaa kinampanda, kinampanda, kichaa kinampandaga kabisa mpaka anadondoka. Hatakiwi kupumzishwa. Na hii yote naona kama mimi nimepumzisha. Wewe maraya, kumanyoko kabisa. He, wewe, nani kakwambia? Umepumzishwa wapi? Au kwa vile unajitwaga fahamu? Kwa mara mamako Samia Suluhu Hassan. Usitukalie Watanganyika, umeua Watanganyika na hatuna wewe kumamako. Jamani, naomba kila Mtanganyika kila siku amseme huyu maraya. Wanaharakati tafadhalini, msikae kimya. Msiwe mnagusia gusia, huyu ni wakumpa, huyu ni taira kichwa zero brain. Hana akili hata moja Samia. Unajua mtu ambaye amezoea mpaka anatombwa na kina Abduli, huyu sio mtu mwenye akili timamu. Ambaye anafirwa mpaka na kina Paul Makonda, sio mwenye akili timamu. Hawa kina George Bagemo, kina Mafele, wakina Momo Mombo wamemtoka wamefira. Unaona ana akili timamu kweli? Hazimtoshi. Na waambieni ukweli, hazimtoshi. Zingekuwa zinamtosha asingeua Tanganyika malaki kwa mamilioni, lakini lazima kisasi kilipizwe.
Mnajiita wana CCM, hakuna ambaye yuko safe. Si wabunge, si madiwani. Mmezuiliwa sasa hivi kwenda kutibiwa hata nje. Wameweka kizuizi, mna lisiti zao jamani. Tukisema hao watu hawafai muelewe. Kwa hiyo tarehe 25 hii sio serikali. Inaua watu na inaendelea kuua, inaendelea kuua. Mmeona? Ikikosa kuua nini? Inaua wale ndugu zake. Nyewe mko kwenye nani yao huko. Ndio mnaanza kukung'utwa. Kaanza kukung'utwa huyo dada Dodoma. Mtakung'utwa wengi tu. Wengi tu. Na mnaliwa doria 24 hours. Nawaambia 24 hours. Lakini ili pia ninarudia kwa Baba Levo, Mwana FA ndiye atakaye kumaliza. Hilo nalirudia tena, Mwana FA ndiye atakaye kumaliza wewe hapo. Miaka 5 I don't think so utaimaliza. Aliumizwa, ameumizwa wewe kwenda kuwa mbunge. Kaumizwa tamani kufa. Kwa nini apate mshahara? Anajua tulivyokuwa patamu palipokuwa patamu. Ha jamani. Ile familia kule. Mbona Mbona iwa haijaletwa huku jamani, iwa wangu. Mbona ile nani sijui yani na vitu vya ajabu. Yaani ilo toka day one niliongea naliongea tena. Mwambieni huyo mapua mwenye mapua kaa nguruwe. Baba Levo anamalizwa na Mwana FA. Akae naye kushoto tena awe makini vibaya. Awe makini vibaya huyo fisadi Mwana FA ambaye amekula pesa za uwanja wa taifa. Zile gari mnazoziona zile. Eh bwana, uwanja wa taifa ule amepiga pesa ndefu vibaya.
Akaenda kununua yale magari ya nani ya bei yale kabisa, yeye na Momo. Habari ndio hiyo.